Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mwijaku ameamua kumvaa Diamond bwana.
Mwijaku bana ni mwasimu sasa hivi, ni mtu ambaye Diamond kama vile hazihivi.
Hazihivi kabisa.
Yaani yeye na Diamond naona kabisa sasa hivi. Yaani zamani nilikuwa nachukua kama vile matani, lakini inazidi kuongezeka. Si ni utani bado, si kwa serious jamaa. Labda yani asibia shabiki yake, amemjua kila mtu anakuwa na shabiki yake. Labda ikaamua kumshabikia Alikiba kabisa kabisa, ila Diamond yeye hataki kumshabikia kihivyo kimziki, lakini
Yeah. So Alikiba tunafahamu kabisa kwamba alikuwa kwenye show yake kule Kigoma na kweli ile show ilifunika sana.
Sana ile show imeua.
Yeah, ni moja kati ya show ambayo kwa kweli mapokezi yake yalikuwa ni makubwa, watu wa Kigoma wanamkubali mtu wao.
Sana sana.
Au sio? Maana Alikiba pia naye ni mtu wa Kigoma, kwa hiyo mtu nyumbani bwana, mtu kwao.
Rudi kwao.
Yeah, na tuweza kuwaletea mara ya kwanza video ambayo inamuonesha Mwijaku akiwa na Alikiba, walikuwa na wanafunzi fulani hivi. So wakawa wanaongea ongea pale maneno ya vijembe na nini, so hiyo ikawa imepita. Sasa leo tena ameweza tena kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha ambayo inamuonesha Alikiba akiwa na shabiki mmoja ambaye alimvamia, naona hapa jukwani hapa. Alimvamia jukwani na kumuomba hug. Yani kumuomba amkumbatie.
Akawa analia.
Unaona, akawa analia kwa uchungu, unajua zile.
Sana.
So vitu kama hivi aga vipo.
Kweli.
Watu kama hawa mashabiki wale ambao unakuta anamshabikia mtu fulani yani kutoka ndani ya moyo wake, yani Haigizi.
Analia. Ya, kweli.
Unajua zile haigizi, yani ni mtu ambaye anamkubali mtu kutoka ndani ya moyo wake. So huyu ni shabiki ambaye anaonekana kabisa kwamba anamkubali Alikiba kutoka ndani ya moyo wake.
Kweli.
Na amehangaika mpaka kuja kupanda hapo, maana yake si unajua amekumbana na mabodyguard manini, unaenda wapi, unapigwa, lakini Wewe unaenda tu, unajua zile.
Pita na watu unaenda wapi, unapigwa penzi, wanahama.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho. So Alikiba hapa hivi ameonekana akiwa amekumbatiana na huyu mwamba akiwa jamaa analia kwa uchungu. So Mwijaku akachukua hii picha na kuja kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuja kudondosha comment ambayo inasema kwamba hashtag face hashtag impression. Anasema kwamba hajaomba bodaboda huyo, bali kaomba amuhagi tu na love kutoka kwa mfalme official Alikiba. Sasa tafuteni face impression ya muomba bodaboda, alafu utajua anaongea nini. Hapa alikuwa na maana ya kwamba juzi kati hapa hivi tulimuona kuna jamaa fulani hivi ambaye alimvamia Diamond akiwa njiani. Alikuwa anatoka kwenye kikao kimoja hivi.
Kwa ile uzinduzi wa muhuri mpya wa utalii. Walikuwa pale walikuwepo wasanii pale.
Unaona? Ya, walikuwepo wasanii wengi sana. So Diamond akawa amevamiwa na jamaa fulani hivi ambaye jamaa akafika akapiga magoti mbele ya Diamond na kusema kwamba Diamond, naomba unisaidie, naomba unisaidie bodaboda, pesa nikachukue nini?
Chukue bodaboda.
Nikachukue bodaboda. Diamond akasema basi,
Bodaboda shilingi ngapi?
Kwanza akamwambia mpe namba yako.
Sawa,
Unaona, lakini akataja yule jamaa bei pale kwamba bodaboda bwana ambaye nimeulizia ni bei 2,500,000.
Tano, ya.
Unaona? So Diamond akaona kumbe ni kitu kidogo hivyo.
Hela ndogo hivyo.
So Diamond akabidi ampe yule jamaa pesa pale pale on the spot. Sasa baada ya kumpa, kwa kweli maneno ya watu yalikuwa ni mengi sana mitandaoni. Si unajua tena. Watu wakasema kwamba oh, huo ni mchongo ulikuwa umepangwa.
Umepangwa.
Hiyo ni kiki. Hapo hamna cha bodaboda wala nini hapo hivi. Huyo ni mtu ambaye amepangwa na Diamond kwamba amvamie pale, apige magoti, aombe.
Alafu
Sasa kutokana na maneno ya Mwijaku hapa anasema kwamba hebu angalia jinsi ambavyo yani uso wake jinsi ulivyo, huyu ambaye amekuja kuomba tu kumbato, yani amekuja kuomba hug.
Anavyojielezea.
Angalia uso wake, lakini vile vile angalia jinsi ambavyo uso wake unajieleza tu kwamba huyu ni mtu kweli ambaye kitu kinatoka moyoni.
Kutoka moyoni, anamaanisha.
Lakini yule bodaboda design kama alikuwa normal.
Alikuwa amepangwa kwa jinsi anavyomaanisha huyu hapa kwamba
Kwamba ukimtazama sura kwenye sura yake haionyeshi
sura yake hata kwamba alikuwa yani alikuwa kweli ni mtu kapewa kile kitu na kafurahia. Lakini huyu hapa kwamba huyu hapa yeye kaja kuomba hug tu, lakini chika alivyoonyesha mpaka analia. Unajua bana wanatofautiana. Unajua yule alikuwa yule jamaa mkubwa sana.
Kweli, kweli.
Alafu hapa ni mdogo. Huyu anaonekana bado ni kijana mdogo huyu.
Unajua watu wa Kigoma ndugu yangu. Watu wa Kigoma aga ni wadogo
Kuta kadogo, lakini kuta miaka hata 26, 30. Of course ndio hivyo. Kwa of course, Juma Lokole bana, nani Mwijaku bana yeye.
Kidogo yupo kinyume sasa hivi na Diamond.
Kweli.
Na sasa ameshaamua kumshabikia King Kiba mwenyewe.
King Kiba mwenyewe.
Hataki mbwembwe.
Hataki mbwembwe.
Yeah.
So baada ya kuja kuandika hivyo Mwijaku, naona hapa watu ni wengi sana ambao walikuja kutirisha komenti zao. Kuna huyo hapa anasema kwamba yule jamaa wa bodaboda walimpanga ni kiki ile, alafu Alikiba ni Freemason, haiwezekani ajaze watu hovyo, ajaze watu hivyo
Kwenye nini? Kwenye uwanja.
Kwenye ule uwanja. Mwijaku akaja akacheka sana.
Cheka sana. Wanampenda tu, sio hata mambo ya imani hao, hata hatuamini katika haya, hii si Freemason si ni nini. Watu wanampenda, mtu anafanya muziki mzuri lazima. Mbona Diamond pia alijaza? Nasikia mheshimiwa bwana alimpigia naye simu. Mheshimiwa alimpigia simu Alikiba kumpa pongezi.
Kumpa pongezi.
Okay.
Unaona? Kuna yule huyu anasema kwamba shida Mwijaku, wewe ndio una promote utimu. Sasa kwa mada hii inaonyesha wazi kabisa kwamba chuki au una chuki na upande fulani. But kama mtu wa media hukutakiwa kuwa hivyo ulivyo. Ujue umeshakuwa mtu mzima wewe.
Okay. Ila of course unajua huyu hapa ni afu unajua ni mtangazaji, presenter, mtu mkubwa sana.
Presenter,
Kwa hiyo haitakiwi utimu kidogo, inatakiwa kidogo balance, usijionyeshe kabisa mimi nipo huku jumla jumla kabisa.
Mwingine anasema kwamba huyu mtoto walimpanga, namjua vizuri sana. Ni baadhi ya timu Kiba hapa Kigoma. Walimpa shilingi 30,000 ili aende jukwaani.
Mambo yanaibuka. Huyu nani alisema huyu? Mr Connection.
Mr. Connection.
Kwa hiyo ndo kwamba huyu dogo anampata vizuri sana.
Anampata vizuri.
Sawa ni shabiki wa Alikiba lakini alipangwa. Alipewa 30,000 akapanda jukwani kwa spidi. Okay. Mambo hii dunia ina mambo hii.
Huyu tuache hapa tusome, huyu hapa anasema kwamba huyu hapa ngoja tuone hapa watu walimjibujibu. Watu walimjibujibu sana hapa. Huyu hapa anasema kwamba kama anasema kwamba kama huyo mtoto unamjua basi na wewe watakuwa wanakujua. Sasa umeshindwa nini kukupandisha? Wameshindwa nini kukupandisha wewe jukwaani na akapandishwa huyo?
Yule anasema anamjua.
Kwamba kama wewe huyo mtoto unamjua, manake hata wale pia wanakujua, hata wewe.
Wale ambao walimpandisha yule dogo wakampa 30,000.
Walimpandisha yeye. Sasa kwa nini ukupanda wewe?
Wanamjua. Kweli. Swali la kujiuliza.
Labda kutaka.
Labda yeye hapendi kwenda kwenye makamera au katoroka usiku kwenda kwenye show ya Alikiba, hajaaga nyumbani, nyumbani hawajui. Halafu akienda pale akaonekana watasema hivi umeshakuwa nini? Umetoka usiku. Unajua kuna watu wengine wanaingia kwenye show lakini hawajaruhusiwa na wazazi, vitu kama vile.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba nenda huko, wivu tu, watu wanampenda Alikiba kutoka ndani ya mioyo. Kuna sema kwamba wewe hausomeki. Kuna anasema kwamba Mr Connection na hao waliojaza uwanja walipewa hela na Alikiba ili wajaze uwanja au shame on you.
Waliojaza uwanja.
Kwamba waliojaza uwanja na wenyewe walipewa hela ili wajaze uwanja.
Kweli, na wenyewe walipewa hela Okay. Ni swali la kujiuliza. Kweli.
Unaona, kuna anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema langu halisi jina la Kigoma hili au unahisi ni msanii sijui ni nini huyu anamaanisha. Kuna anasema kwamba maana unajua hana pesa anahofia tu, kwamba maana anajua hana pesa anahofia, anakofia tu.
Anakofia tu.
Kwamba eti Alikiba hana pesa anakofia.
Okay. Hana pesa. Hatari, watu na majungu sana.
Kuna sasa kwamba majungu ya nini mtoto wa kiume mwisho uolewe bwana. Kuna sasa kwamba Mwijaku jinga kweli wewe. Unajua ungekuwa mimi, unajua ningekuwa mimi Mondi wewe sikuachi walai. Lazima nikufunge jela.
Kwa sababu anamfuatilia sana.
Kuna sasa kwamba mzee unatafuta ugomvi bro. Mwijaku sema ukweli unauma.
Okay.
Hizo ni baadhi ya comment za watu bwana ambazo wakeleketwa wameweza kudondosha kwenye page ya Instagram ya Mwijaku baada ya kuzungumza vile.
Comment za watu.
Bwana, wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.